Ubishani ambao umeonekana kusambaa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na posti ambayo ameandika mama yake Zuchu, na tunaona kuelekea siku ya wapendanao, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili Februari, tutakuja kuona kitu kikubwa, na tunaambiwa kabisa kwamba Zuchu kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kutokea. Sasa inaonekana kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Zuchu anakitegemea, lakini kwa familia nzima ya Simba tunaona hii imekuwa ni opposite. Sasa ni kwamba ni kuhusiana na issue nzima ya siku ya wapendanao. Mamake Zuchu aliandika kwamba Zuhura mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi kama mama yako niseme sina budi kukusapoti. Tarehe 14 inaenda kuwa siku yako kubwa, hakuna mwanamke asiye na ndoto hii. Mwenyezi Mungu akusimamie, najua hutoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi ikawe ndo mwanzo wa maisha mapya yenye furaha. Mungu akulinde kiziwanda changu, amin. Akisema kwamba kwa kuwa amemlea vizuri, anaamini kabisa kwamba kuna kitu kikubwa kitakuja kutokea hapo baadaye. Sasa tunaona yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinapromotiwa. Sasa basi kupitia ukurasa wa Instagram ni kwamba wa Zuchu tunaona umependeza makopa kopa, lakini pia anaandika mwambieni Valentine hii itakuwa kubwa na ya kipekee, au sio? Kwa hiyo sasa anasema itakuwa ni siku nzuri sana. Sasa unaambiwa kwamba mama yake Zuchu Khadija Kopa ni kwamba anategemea kuona Diamond Platnumz anaweza kumuoa binti yake, na inaonekana kabisa kwamba anampa baraka kama zote. Sasa huku yaliyojiri kwenye peji ya Mange Kimambi, anasema kwamba hicho kitu hakitokuja kutokea, na unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote anahisi kwamba Diamond atakuwa amerogwa. Kitu hicho hakiwezi kutokea hata kidogo. Na tunaona inaonekana kabisa kwamba hata timu Zari na wenyewe pia wameonekana kuponda. Wameandika kwamba mmechunda wewe na mama yako, kiki imegoma, poleni. Manake wamechunda, manake kama kiki imefeli, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Zuchu ni kwamba kuhusiana kuolewa na Diamond, basi ajue kabisa kwamba hicho kitu hakipo. Maanake ni kwamba kuna mtu mwingine ambaye ataweza kufanyaje kuolewa na Simba. Sasa inasemekana kwamba hata timu Zari na wenyewe pia wameonekana kuingia katika vita kubwa sana, wakikataa kabisa, na inaonekana kabisa kwamba hawataki kabisa kuona Diamond akiwa karibu na Zuchu. Sasa kuna posti moja Mange Kimambi anasema kwamba Bitu Kinao ni mbishi, sijapata wana. Bitu Kinao ni mbishi hivi mmenoti Bisandra na Zari ushoga umenoga. Hiyo yote Bisandra hamtaki Zuchu na mama yake, au sio? Sasa manake ni kwamba hawamtaki kabisa Zuchu pamoja na mama yake, ndio anatumia maex wajinga kama huyu kumrusha roho Zuchu. Au sio? Akasema ila huyu Kigagula mwenzangu hivi anatia aibu. Hivi achoki kushindana hivi vitoto kweli, anaanza drama za kitoto kama Zuchu. Ka at this point in her life she should be chilling with boys kama Vigagula wenzie hapa, ila yeye sasa yani anatia huruma. It's like Diamond was the best thing that ever happened to her. Haya, kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kampeni huko inayoendelea. Sasa unaambia kabisa kwamba siku ya wapendanao ni kwamba Simba Mama Dangote ni kama anamuandaa mtu ambaye atakuja kuolewa na mtoto wake. Na ni kwamba hiyo yote tu ni kwamba wanajaribu kutumia X na vitu kama hivyo, lakini sasa inasemekana kwamba kwa Diamond Platnumz ndoto yake ni kuona siku moja au kupata mwanamke ambaye atakuwa ana maadili yote ya dini. Sasa tunaona Zuchu katika mambo ya dini yuko vizuri, lakini sasa Tanasha inasemekana kwamba anajifua kweli kweli, yani anajifua kweli kweli huko. Ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba mambo ni moto kweli kweli, au sio? Lakini sasa tunaambiwa kabisa kwamba kwa kuwa Diamond Mamake ameamua kumkatalia kuwa na Zuchu, basi unaambiwa kabisa kwamba penzi la zamani la Diamond pamoja na Tanasha inasemekana kwamba inawezekana likarudiwa. Na likirudiwa maana yake ni kwamba Diamond Platnumz atakuwa pamoja na Tanasha, kwa sababu mtu wa mwisho kuona Diamond alikuwa ni Tanasha, na alipokuwa na Tanasha akaenda kwa Zuchu, lakini Mama Dangote hamtaki Zuchu, anamtaka Tanasha. Kwa hiyo ni kwamba anamtumia Zari kumtimua Zuchu, lakini mtu anayeandaliwa hapa ni Tanasha, kwa sababu tuliona juzi juzi tu aliweza kuweka post picha akiwa na Quran pamoja na Naseeb Junior, inaonyesha ni kwamba anajifua kufahamu mafunzo ya dini, kwa sababu tunajua before alikuwa ni Muislamu, Mkristo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo manake Zuchu yuko kwenye vita nzito sana, yuko kwenye vita nzito sana, na inaonyesha kabisa kwamba hata Team Zari wenyewe umeonekana kuingia miguu yote kupambana na Zuchu pamoja na mama yake. Kwa hiyo Mama Dangote ni kama anasema Tanasha ndiye atakayeolewa na Diamond wala sio Zuchu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Zuchu ni kwamba hana nafasi. Mwenye nafasi ni Tanasha Donna Oketch, na tunaona anajiandaa kabisa na anaandaliwa kuwa mke wa Diamond Platnumz. Kwa hawa wengine ni kwamba wanatumiwa tu kwa ajili ya kufanya matukio hapa na pale ili kuweza kumtimua Zuchu. Lakini sasa je, itakuwaje? Kwa sababu tunaona kwa upande wa Zuchu ni kama wameonekana kupambana kweli kweli, au sio? Na tunaona hata mama yake Zuchu naye pia ameonekana kuweka msisitizo kwamba inawezekana mwanaye ndiye atakayeolewa na Diamond. Ndio maana akasema kwamba amemlea katika maadili mema na maadili hayo anaamini kabisa itakuwa ni siku kubwa sana, siku ya tarehe 14 Februari mwaka huu 2022. Kwa hiyo ngoja tutaona Diamond atafanya maamuzi gani inapofika siku hiyo, kwa sababu kila mtu ameamua kuchagua upande wake. Wengine wamekuwa wakisema huyu, wengine wakisema huyu, lakini sasa Zuchu ni kwamba anazidi kutilia mkazo katika masuala mazima ya ndoa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba tarehe 14 itakuwa ni siku kubwa sana, na hata Wasafi wameonekana kumposti Zuchu. Je, itakuwaje? Mama Dangote hamtaki Zuchu pamoja na Khadija Kopa, lakini pia Zuchu ana vita kweli kweli, hadi Zari mwenyewe ameingia katika kinyang'anyiro hicho. Sasa una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili? We drop comment yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Siku ya tarehe 14 upenda nao ni siku ya kipekee sana na si ya kukosa.